Yes, ahlani wa sahlani wa marhaba bikum, karibu sana, na ni wakati mwingine ambapo leo tumepata bahati ya kukutana na miongoni mwa wachezaji bora, lakini bila shaka ukimtazama hautashangaa sana kwa sababu ameshapita klabu kubwa na klabu mbalimbali katika level ya ligi daraja la kwanza ambao sasa hivi ni NBC Championship, lakini vile vile amepita ligi kuu klabu tofauti tofauti, na si mwingine huyu ni Selemani Salum Bwenzi, lakini jina lake maarufu kabisa huyu ni Bwenzi ama Sele Bwenzi, miongoni mwa wachezaji bora, wachezaji ambao wamebarikiwa ufundi mguuni, lakini ubora wa hali ya juu. Mimi huwa napenda kumwita ni left footer magician ama maestro, kulingana na kile ambacho Mungu ameweza kukibariki katika miguu yake. Bwana Selemani Salum Bwenzi, habari yako kwanza ndugu yangu? Yes, bwana, twende moja kwa moja tuweze kuzungumza kile ambacho kimefanya tuweze kukutana hapa. Mimi la kwanza nataka nifahamu safari yako kutokea TMA. Kwa maana mimi naweza nikasema umepita timu nyingi Green Warriors, lakini safari yako ya kutoka TMA kwa msimu uliotamatika kwenda timu ya Mtibwa Sugar. Kuna stories zilikuwa zinasema kwamba wewe ulilazimisha kuondoka pale TMA, viongozi bado walikuwa wanakuhitaji, lakini wewe ulilazimisha kutoka TMA kwenda kucheza ligi kuu klabu ya Mtibwa Sugar. Hii story ina ukweli gani?
Story hii haina ukweli wowote kwa sababu mwanzo wa makubaliano tulikubaliana kuwa approach yote ya Premier itakapotokea watakuwa na uhuru wa kumwachia mchezaji kwenda katika timu nyingine. Mchezaji kwenda katika timu nyingine. Kwa hiyo baada ya hiyo kufika ikawa na ugumu kwa sababu TMA ilitokea muda nikawa mtu ambaye naweza kufanya maamuzi ya mechi kuamua. Kwa hiyo nikawa mchezaji tegemezi. Kwa hiyo kwao ikawa ni ngumu sana kumtoa mchezaji tegemezi kwenda katika timu nyingine. Kama unavyojua ukiwa tegemezi katika timu inakuwa ngumu sana viongozi kukuachia ili kwenda katika timu nyingine. Kwa hiyo ugumu ulikuwepo ni hapo tu, kwa sababu walikuwa hawana mtu mwingine ambaye anaweza akafanya vitu vile ambavyo vilikuwa vinafanyika kutoka kwangu. Ndio maana ugumu ulikuwepo hapo.
Dili lako likaweza kufanikiwa kutoka TMA kwenda katika klabu ya Mtibwa Sugar. Labda unaweza ukatuweka wazi, ilikuwa ni kama shilingi ngapi ambayo iliweza kugharimu kutoka TMA kwenda Mtibwa Sugar?
Kusema kiasi gani ni ngumu, lakini pesa ilikuwepo ni nyingi. Pesa ilikuwepo ni nyingi tofauti na pesa ambayo nilikuwa nimesajiliwa na pesa ambayo ilitumika katika kuvunja mkataba. Lakini kwa sababu mahitaji yangu yalikuwa ni kucheza Premier katika msimu wa mwaka jana, na ilitumika gharama kubwa kiukweli ili kukamilisha kile ambacho nilikuwa nakihitaji na ndoto zangu zilikuwa zinahitaji hilo.
Yes, ukafanikiwa kwenda Mtibwa Sugar. Nataka hapo hapo pia na mtazamaji ambaye anatazama uweze kumpa labda elimu na somo, na hata vijana ambao wanaofuatilia kandanda waweze kufahamu utofauti wa NBC Championship na NBC Premier ni upi? Yani umecheza huku umeenda kule, utofauti umeona ukoje?
Championship kila siku anatafutwa mshindi ili aweze kufuzu kwenda ligi kuu, lakini ligi kuu unaweza kukadiria kuwa unatakiwa kucheza mechi ngapi ili uweze kubaki katika ligi kuu au kuwa bingwa. Na katika nchi yetu ya Tanzania ubingwa unakuwaga katika timu tatu zile za juu ambazo ukiruzukuziwa na Mwenyezi Mungu ndio unaweza kufika. Lakini championship kila mechi ni finali, yani tofauti na Premier. Premier unaweza kucheza mechi fulani ukasema hii ni mechi ambayo nimerelax. Lakini championship kila mechi ambayo unatakiwa kuingia uwanjani ni mechi ngumu, na kila mechi inahitaji matokeo ili upande daraja.
Yes, bwana huyo ni Selemani Salum Bwenzi. Tukiwa tumeanza naye hivyo, anatuelezea safari yake ya msimu uliotamatika hapa kutoka TMA kwenda katika kikosi cha Mtibwa Sugar. Sasa tugusie hapo hapo Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar ukiangalia misimu iliyopita walikuwa wanacheza sana playoff kiasi kwamba mpaka watu wakawa na mashaka, lakini hatimaye ile ndoto ya kucheza playoff imekwenda mpaka kuwashusha NBC Championship. Kwanza watu wanataka watarajie, ulikimbia kutoka NBC Championship umeenda Mtibwa Sugar na Mtibwa Sugar imeshuka kwenda NBC Championship. Je, tutarajie tena kukuona NBC Championship ama ndio ile kauli unasema kwamba mchezaji siku zote hana timu, ama mchezaji siku zote hashuki daraja.
Chochote kitakachotokea, kwa sababu approach yangu sasa hivi kubwa inahitaji kucheza Premier, na Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimepata ofa nyingi ambazo ziko Premier, lakini pia kuna ofa ambazo ziko nje na Mwenyezi Mungu pia amezijalia hizo. Kwa hiyo chochote kitakachotokea tusubirie kitu gani ambacho kitakuwa kizuri, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katika kipindi kidogo ambacho nimecheza katika Premier nimepata ofa kubwa ambayo kwenye maisha yangu sikuwahi kuipata, ambayo iko nje, lakini pia nimepata timu ambazo ziko Tanzania ambazo pia nahitaji kuzungumza nazo. Kwa hiyo itakayokuwa ya kwanza itakuwa ni dili kwangu, lakini msimu kwangu uliisha vizuri na ulikuwa na faida kubwa, na kile ambacho nilikuwa nakitafuta ndicho ambacho nimekipata, kwa sababu nilikuwa na imani kuwa nikicheza Premier naweza kupata nafasi kubwa, na ndio ambao nilikuwa nimeitafuta na ndio ambao nimeipata. Kwa hiyo tutegemee mazuri, tutegemee mazuri upande wangu.
Na hapo hapo ulivyogusa kwenye ofa, umesema kwamba umepata ofa nje, lakini vile vile umepata ofa hapa hapa Tanzania. Kwanza nipende kufahamu labda na mtazamaji ambaye anafuatilia sasa hivi, kama kuna uwezekano utuibie siri, labda ni taifa gani hilo ambayo tunaweza tukakutarajia ukaenda kucheza kandanda.
Nje nimepata ofa South Africa na nimepata ofa Zambia. Hizo ndizo ambazo ziko mpaka sasa hivi. Lakini hapa kuna timu kama 4 hivi ambazo niko nazo bado kwenye mazungumzo.
Kariakoo zipo? Timu kutoka Kariakoo.
Hiyo katika hapa Tanzania ni siri yangu. Kwa hiyo tuombe dua inshallah.
Okay, na au mataifa ya nje ambayo umeyataja, South Africa na Zambia, kwa haraka haraka ni taifa gani ambalo wewe unaweza kuwa upo comfortable zaidi kwenda kucheza na ukakuza kiwango chako?
Mchezaji atatafuti taifa, mchezaji anatafuta changamoto nzuri na sifa katika taifa lake. Kwa hiyo taifa lolote ambalo litakuwa supported katika kile ambacho kipo, tutakwenda. Mimi muhimu nchi yangu ipate sifa na tupo ili kutengeneza sifa katika nchi yetu, ili kupata wachezaji waliokuwa bora na waliokuwa wazuri zaidi. Kwa hiyo lolote ambalo litakalotokea tunaenda kufanya kazi.
Na nimekuuliza hivyo kulingana na ubora wa ligi ya Zambia na ubora wa ligi ya South Africa, na ndio maana nikataka kujaribu kufahamu mawazo yako, ni ligi ipi ambayo wewe ungependa kwenda kupambana zaidi?
South Africa ligi yao ni nzuri zaidi na ligi yao ni bora. Inakupa changamoto kwa sababu timu zao nyingi zinashiriki mashindano makubwa. Kwa hiyo ukipata timu South Africa au nje ya South Africa ni bora zaidi. Kwa hiyo ndo ambao tunaisubiria hiyo, ambao ndo ambao tunaisubiria zaidi.
Vipi, Mamelodi, Kaizer ama Orlando?
Hapana, hiyo ni siri bado, kwa sababu hata wao wenyewe pia hawakuiweka wazi. Kwa hiyo nami pia tulikubaliana hivyo mpaka muda utakapofika na tutakapokuwa vizuri ndipo mambo yatakuwa wazi.
Mimi katika kupita pita nikasikia kwamba unaenda kuungana na Baraka Gamba Majogoro Chippa United, ama ni tetesi tu ambazo si za ukweli?
Amna, hizo ni tetesi tu, itakapokuwa mtaona, itakapokuwa mtaona.
Okay, tusalie hapo hapo Mtibwa Sugar. Umeenda Mtibwa Sugar kama sehemu ya kwenda kuongeza nguvu walau Mtibwa Sugar iweze kusalia ligi kuu, lakini mambo yakawa tofauti. Wewe ulikuwepo pale Mtibwa Sugar, mchezaji, unajua kila kitu. Shida ya Mtibwa Sugar ilikuwa ni ipi msimu huu mpaka imeshuka daraja?
Shida haikuwepo, ila kuna nyakati ambazo timu lazima ipitie, na wenyewe wanasema kuanguka sehemu moja inakufanya uzidi kusonga mbele katika sehemu nyingine. Kwa hiyo ni makosa ambayo yalitokea ndani ya benchi, ndani ya viongozi, ndani ya wachezaji, ndio ikafanya mpaka hivyo. Lakini katika timu ambazo ni bora na timu ambazo naziombea dua Mwenyezi Mungu azijalie zirudi katika Premier, moja wapo ikiwa Mtibwa Sugar, kwa sababu baada ya Mtibwa kushuka kuna jopo la watoto wengi ambalo limepotea katika soka. Kama mnavyojua, Mtibwa ni chuo ambacho kimewatoa watu wengi, kina Kibwana, kina Jobu, kimewatoa pale. Wachezaji wengi ambao Tanzania wanacheza soka la Tanzania wametoka Mtibwa Sugar. Kwa kile ni chuo. Kwa wengi ambao wanafahamu soka na wengi ambao wapo katika mpira siku nyingi tofauti na mimi wanajua kitu gani ambacho nakizungumzia. Yaani kushuka kwa Mtibwa naweza kusema ni moja ya matatizo katika nchi yetu ya Tanzania, ni moja ya chuo ambacho kimeshuka katika soka la Tanzania.
Yes, mtazamaji wa TV3 nikwambie tu kwamba huyu tunazungumza naye ni Selemani Salum Bwenzi, na hapa tulikuwa tunagusia juu ya klabu ya Mtibwa Sugar ambapo ndipo alikuwa anaitumikia klabu hiyo, na nitakwenda kumuuliza hapa kama bado mkataba upo ama haupo. Ila nikwambie tu kwamba Mtibwa Sugar ni miongoni mwa timu bora hapa Tanzania kwa sababu hawa kumbukizi bora ni mwaka 1999 na mwaka 2000 wakati walichukua ubingwa mara mbili mtawalia. Ukitoa Simba, ukitoa Young Africans kwa kuchukua vikombe vingi, Yanga makombe 30, Simba makombe 22, basi ni Mtibwa Sugar makombe mawili. Wanaofuata huko utawakuta ni Azam, utawakuta Tukuyu Stars na timu zingine. Selemani Salum Bwenzi, tuambie sasa, wewe na Mtibwa Sugar bado mkataba upo ama mkataba umeshatamatika?
Mimi na Mtibwa mkataba umeisha kwa sababu pale tulisaini nusu msimu. Kwa baada ya msimu kuisha mkataba wangu umekwisha. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni mchezaji huru ambaye naweza kwenda klabu yoyote.
Wewe ni mzaliwa wa Morogoro na Mtibwa iko nyumbani kabisa. Endapo wakawa wanakuhitaji uitumikie Mtibwa Sugar, na wakati huo labda kuna ofa zingine zipo huko, lakini Mtibwa wanakulipa sawa sawa na hizo ofa ambazo umezipata huko, utachagua wapi?
Kwa mchezaji kuna vitu viwili. Mchezaji anahitaji sifa na mchezaji anahitaji pesa, kwa sababu sifa zinabeba pesa na pesa inabeba sifa. Kwa hiyo mimi panapo majaliwa sihitaji tena kucheza championship, lakini itakapotokea Mtibwa amenihitaji sina nguvu ya kuikatalia, kwa sababu Mtibwa ndio imenifanya mpaka hapa leo hii nimefika. Kwa muda mchache ambao nimecheza Mtibwa nimepata mafanikio makubwa ambayo sio ya kumwambia mtu bwana nimepata 1 2 3 4 5, lakini baada ya kucheza Mtibwa nyota ya yale mafanikio au njia ya yale mafanikio ambayo nilikuwa nayahitaji yameonyeshwa. Kwa hiyo Mtibwa ni moja ya funguo ambayo imenifungulia yale mafanikio yangu.
Yes bwana, amekiri na kusema kwamba Mtibwa imekuwa ni moja kati ya funguo ambayo imeweza kufungua mafanikio yake, na mpaka leo hii Sele Bwenzi amepata ofa kutoka katika mataifa mawili makubwa, Zambia hatujui ataenda wapi, ama South Africa hatujui ataenda wapi, lakini anakuambia hapa Tanzania amepata ofa takriban timu 4. Hatujui sasa atasalia Tanzania, Zambia ama South Africa. Bwana Sele Bwenzi, wewe eneo lako la kiwanjani ni kiungo, mimi naweza nikasema ni AM, attacking midfielder. Msimu huu tumeshuhudia viungo ndio ambao walikuwa wanaongoza ile chart ya wafungaji bora. Ukiona wa viungo wakiwa wanaongoza chart ya wafungaji bora na wewe ni eneo la kiungo, mchezaji ambaye unatumikia hapo, inakupa tafsiri gani katika soka letu la Tanzania?
Sasa hivi ni tumefika katika sehemu kubwa ya soka letu la Tanzania tofauti na miaka ya nyuma ambayo tulikuwepo. Lakini pia changamoto zinazidi kuongezeka kwa masteka, kwa sababu wao mwaka huu kwao imekopo sio bahati nzuri. Kwa hiyo unachohitajika kama mchezaji kuongeza juhudi binafsi, juhudi za mwalimu ili kufanikisha katika kile ambacho unakihitaji. Kama mimi msimu huu nimecheza Premier lakini sikubahatika kupata goli. Kwa hiyo ni katika kitu ambacho moyoni mwangu naumia sana, kwa sababu sio yale malengo ambayo nilikuwa nahitaji. Kati ya malengo yangu mojawapo ilikuwa nahitaji kufunga, lakini nimekosa nafasi. Lakini unahitajika uongeze nguvu binafsi katika kile ambacho kinahitajika, umsikilize mwalimu na ufuate yale maelekezo ambayo yanahitajika katika soka.
Yes, bwana huyu ni Sele Bwenzi bado akiendelea kutupa madini ambayo tunajaribu kumuuliza hapa, na bila shaka ambaye unatazama utakuwa una enjoy kweli kweli. Selemani Salum Bwenzi miongoni mwa wachezaji bora kabisa. Ulianzia Namungo ligi kuu. Labda turudi nyuma kidogo tukumbushe ni kipi hasa ambacho kilikuondoa Namungo, tukakuona Namungo baadaye ukarudi huku Championship?
Wakati unajua mi sio muumini sana kuzungumza katika vyombo vya habari, na sio mtu ambaye napenda sana kuzungumza katika sehemu ambazo nimetoka.
Ndio.
Lakini katika sehemu ambayo nimeishi katika maisha yangu ya soka, Namungo nimeishi miaka mingi. Namungo nimeishi miaka 5 imefika. Toka daraja la pili, daraja la kwanza, wakati huo tulikuwa na kocha anaitwa jina lake kidogo nimelisahau, lakini toka daraja la pili tuko naye. Kwa hiyo katika timu ambazo nimeishi nazo miaka mingi, Namungo ni timu yangu, ni timu yangu moja wapo.
Yes. Ameelezea hapo kuhusiana na klabu ya Namungo ambapo alitoka, lakini amesema hapendi kuelezea yale mambo ya nyuma, lakini Namungo ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kumtambulisha Selemani Salum Bwenzi. Bwana, kwa kumalizia kabisa, kuna mapendekezo ambayo waandishi wa habari wameweza kuyapeleka. Moja kati ya mapendekezo ambalo nimeona na mimi nikugusie ni kuhusiana na ushirikina, viashiria vya ushirikina. Kwanza nataka nifahamu kwenye football, mpira wetu hapa Tanzania, unaamini ushirikina upo?
Mimi kwa imani yangu hicho kitu kwangu hakuna, kwa sababu mimi na imani kwenye Mwenyezi Mungu. Mungu wangu ananiongoza katika kila njia. Ingawaje hivyo vitu kila mmoja huwa navyo katika fikra zake, lakini soka kama soka halihitaji ushirikina. Kama ingekuwa ushirikina basi mataifa kibao angekuwa yanaongoza katika soka. Muhimu ni akili yako kuitwini kwa mchezaji anatakiwa kufanya nini. Mazoezi ni makubwa kuliko ushirikina, unaweza kufanikiwa.
Sasa kwa kumalizia kabisa, moja kati ya pendekezo hapo hapo kwenye ushirikina linasema kwamba endapo mchezaji kama atakutwa na viashiria vya ushirikina ama kocha ama timu ama mashabiki, basi adhabu kali itakwenda kwa muhusika, milioni 5, kufungiwa hadi mechi. Unafikiri hii adhabu itakwenda kusaidia kuepusha hivi vitu katika soka letu?
Mimi nahitaji kwanza tukue. Kila kitu kinahitaji kukua. Tukishakuwa katika soka letu la Tanzania tunaweza kufanya kila kitu, kwa sababu tunaona jinsi wenzetu wanavyofanya nje. Hatuamini kuwa kuna siku watu walishawahi kuingia uwanjani wakawa wanawasha moto au la. Kwa hiyo mimi nahitaji tukue ili tufike katika yale malengo ambayo tunayahitaji zaidi.
Yes, bwana akiwa anaelezea hapo kuhusiana na ushirikina na amekiri kwamba wewe uamini ushirikina kabisa.
Mimi siamini, siamini kabisa.
Uamini kabisa. Ila umeshawahi kuuona.
Upo, unaonekana, lakini kwenye soka la Tanzania mimi bado sijapata hiyo experience kubwa katika hilo.
Ila timu zingine huwaga unashuhudia hicho kitu kipo.
Siwezi kusema timu nyingine kwa sababu sina timu nyingi ambazo zimevuka na kufika katika malengo yangu bado.
Yaani kwa mfano wakati upo Namungo, labda Namungo akacheza labda na Ihefu ama Namungo akacheza labda kwa mfano na Singida, unaweza kuona labda timu pinzani ikionyesha hivyo viashiria.
Inawezekana, lakini sio kwa asilimia nyingi ambazo mimi huwa naamini. Mimi na imani mchezaji ndo anahitajika kufanya kitu kikubwa kuliko mganga. Yaani mchezaji ana approach kubwa sana kuliko mganga, kwa sababu mganga hachezi mpira, mchezaji ndo ambaye anaingia uwanjani kucheza mpira. Mazoezi yako ndo yanaonyesha kuwa wewe unatakiwa kufanya nini na una nini. Kama ufanye mazoezi unamtegemea mganga, basi mganga atakuja kucheza, lakini kama unafanya mazoezi na una perform vizuri, nafasi ya mganga ni ndogo sana kwenye maisha ya mpira.
Hapo ulipogusia kwa wachezaji hapo nimekumbuka pia kitu ambacho nitamani pia nipate mawazo yako juu ya kuzalisha wachezaji vijana. Ni kwa nini klabu ambazo zinashiriki ligi kuu nyingi haziwapi nafasi vijana?
Tatizo sio klabu, tatizo kuaminika. Yaani soka la bongo letu liko hivi. Yaani mimi Selemani leo nimetoka kulipwa mshahara 300,000, nikienda sehemu nikahitaji mshahara milioni, nitaulizwa kwa nini unahitaji milioni wakati ulikuwa umetoka kulipwa 300,000.
Ndio.
Yaani hiyo ndo tofauti ya kwetu sisi na mataifa tofauti. Lakini kama tungekuwa tunaaminika, kwa sababu tuchukulie mfano kama nchi kama South Africa. South Africa ina wachezaji wengi ambao wanatoka ndani ya nchi na wanafanya vizuri. Toke South Africa twende bara la Uarabuni, wachezaji wengi wa ndani ndo ambao wanapewa nafasi. Twende England, wachezaji wengi wa ndani ndo ambao wanapewa nafasi. Kwa hata sisi Tanzania tungekuwa tunawatengeneza wale wachezaji wetu, kuwalipa vizuri, kuwapa maisha mazuri kama ambao tunawapa wachezaji wa nje, tungekuwa tuna vipaji vingi na tungeaminika katika vitu vingi ambacho, kwa sababu tunaweza kufanya kitu kikubwa kuliko hata hao ambao wanakuja wanalipwa pesa nyingi. Yaani sisi tuliokuwa Tanzania tuna vitu vikubwa, tukitengenezwa, tukipewa maisha mazuri, tuna uwezo wa kufanya kila kitu ambacho mchezaji wa nje anaweza kuja kukifanya hapa.
Na unapendekeza kwa mfano sheria ya kuwalazimisha viongozi katika hizo klabu wawatumie vijana kilazima, walau labda kila msimu tu tunashuhudia kila timu inatoa kijana mmoja ambaye labda ni under 20 apewe nafasi. Unafikiri inaweza kusaidia labda?
Ukiangalia kama ni mfuatiliaji mzuri, wachezaji wengi ambao ni bora Tanzania wametoka katika timu za under 20.
Ndio.
Wengi sana. Mfano kama Razak Chasambi, Dickson Job, ni wachezaji ambao wametoka katika timu za under 20 na wameaminika na wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo kama tukiaminiana na tukiaminika katika kile ambacho tunakifanya, tunaweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Mimi nakwambia, si Tanzania tuna wigo la wachezaji wengi na wazuri.
Lakini nafasi na kuaminika ndio kumekuwa kugumu. Leo hii ana timu ya Coast ina mchezaji ambaye alitoka timu ya under 20 KMC, lakini leo hii anashindanishwa, yupo katika approach za Simba, Yanga. Umeona ilivyokuwa rahisi, lakini aliaminika ndio maana akafika pale.
Ndio.
Yaani ukituamini tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya wale ambao wewe unaenda kuwachukua kwa bei ghali sana.
Na hawa vijana pia kuna nyakati ni kama vile hawapewi nafasi katika timu ya taifa. Unafikiri nini kifanyike labda ili hawa vijana waweze kupewa nafasi katika timu ya taifa ili kuelekea michuano mikubwa ya Afrika huko tutaandaa 2027, lakini 2025 hapa tuna nafasi ya kuweza kuqualify kwenda kushiriki.
Kwa safari hii mimi naamini vijana ndio tumepewa nafasi kubwa sana, kwa sababu kama ukiangalia kwenye timu ya taifa vijana tuko wengi kuliko watu ambao ni wakubwa. Yaani kwa sasa hivi na imani kile ambacho kilio ambacho tulikuwa tunakihitaji kinaelekea kwenda kufanyiwa kazi. Kwa hiyo tunaomba hii nguvu iendelee kuwa kubwa, rais wetu wa soka aendelee kutusimamia vijana wake, kwa sababu anaamini kwa kuna vijana wengi na tunaweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo yeye ndo kila kitu kwetu na viongozi ambao wapo, na usisubiri mchezaji mpaka aje kuwa mkubwa ndo umshike mkono. Hebu mtafute mchezaji ambaye bado mdogo na unaweza kumfanya akawa mkubwa, kwa sababu akishakuwa mkubwa ukimshika mkono thamani yako kwako inakuwa ndogo sana. Lakini ukimchukua mchezaji ambaye ni mdogo alafu ukamfanya akawa mkubwa, thamani yako wewe ambao umemfanya akafika katika hiyo sehemu inakuwa ni kubwa zaidi kuliko yule ambao umemtoa katika ukubwa na ukamuendeleza katika ukubwa wake.
Umewahi kufikiria siku moja kuwa na ndoto ya kuchezea timu ya taifa Tanzania?
Katika ndoto zangu kubwa katika maisha yangu ni hiyo. Yaani katika vitu ambavyo navisubiria kwenye maisha yangu ni hiyo. Yaani hiyo naisubiria sana, na siku ambayo Mwenyezi Mungu atakanijalia hiko kitu ndio itakuwa njia ya mafanikio makubwa kwenye maisha yangu.
Na huwa unajisikiaje ukisikia mchezaji ameitwa timu ya taifa ya Tanzania alafu unasikia kwamba huyu mchezaji hajitoi kwa 100%, ni kwamba yani anavyocheza timu ya taifa na katika klabu yake haonyeshi ile performance? Kwako kama wewe ambaye hujapata hiyo nafasi na una hamu, wewe unajisikiaje?
Kwanza wewe ambaye unafanya hivyo au wale ambao wanafanya hivyo, katika nchi yangu mimi bado sijaona, lakini katika wale ambao hufanya hivyo wajue kuwa katika nchi ambayo wapo kuna watu wengi ambao wanaitaka ile nafasi. Kwa hiyo ukipewa nafasi, hata kama watu wanakuheshimu, onyesha ile heshima ya ile nafasi ambayo umepewa, kwa sababu kuna watu wengi ambao wapo wanahitaji ile nafasi. Na kama ukiona kwako haifai, unaruhusiwa kuzungumza kuwa bwana, hiki kitu mimi siwezi kukifanya, na kuna watu wengine ambao wanaweza kufanya hicho kitu zaidi ya kwako wewe.
Unafikiri kama Mungu akikusaidia ukapata hilo deal la kwenda South Africa, ukapata timu yoyote kubwa, unafikiri kwa siku chache zijazo usoni mwako unaweza ukaitwa timu ya taifa? Kwa sababu tumeona baadhi ya wachezaji ambao wakienda nje kuna impact kubwa sana, wanaitwa timu za taifa.
Tegemeo langu kubwa ni hilo, na ndio maana nahitaji sana kupata approach ya timu ya nje, kwa sababu nicheze timu ya taifa. Kucheza timu ya taifa sio mchezo. Nchi yetu ina watu wengi sana, mpaka unaitwa wewe mmoja wapo milioni 60, unaitwa wewe mmoja wapo kuwepo katika watu 30 ambao wapo katika ule mtiririko wa nchi nzima.
Milioni 60.
Ni jambo kubwa sana na sio kitu kidogo. Kuna watu wanafika stage mpaka wanatoa mpaka pesa ili kucheza timu zao za taifa. Watu wanafika hiyo kikomo, wanatoa pesa ili wacheze timu ya taifa. Kucheza timu ya taifa ni jambo kubwa sana. Wewe fikiria katika watu milioni 60 unaitwa wewe mmoja au mnaitwa nyinyi 30, au wengine wana faida gani? Wewe una faida kubwa sana kwenye nchi, ndio mpaka unaitwa.
Yes, bwana huyo ni Selemani Salum Bwenzi. Ulikuwa ni wakati mzuri ambapo tumeweza kuketi kitako hapa na kuweza kujadili na kupiga story mbalimbali juu ya kile ambacho kinaendelea mbele yake. Bila shaka utakuwa umeweza kumsikia vizuri na kumtazama vizuri na umemuelewa vizuri. Huyu ni Maestro Selemani Salum Bwenzi, miongoni mwa wachezaji bora, na kama huamini, kalili maneno yangu haya na ishi nayo. Ipo siku moja Selemani Salum Bwenzi utakuja kumzungumza kwa ukubwa kama ambavyo mimi ninavyokuambia sasa hivi. Huyu ni miongoni mwa wachezaji bora, mguu wake wa kushoto umebarikiwa utu na utulivu, na anauheshimisha mpira pale ambapo akiwa ameushika mguuni mwake. Mimi sina la ziada kutokea hapa maskani kwake Sinza, Bwana Selemani Salum Bwenzi akiwa ametualika. Nikwambie tu kwamba endelea kufuatilia TV3 na vipindi ambavyo vinafuata.